Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Tunapoendelea na ujumbe juu ya nguvu ya udhihirisho, leo tunakwenda kuangalia kipengele uponyaji wa kiroho na uponyaji wa kiuchumi. Injili ya Luka sura ya 13. Biblia inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Naja nikitafuta matunda juu ya mti mtini huu nisipate kitu. Uukate, uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 9. Haya maneno aliyasema Bwana wetu Yesu Kristo, akawa anaongea na makutano kwa habari ya uponyaji. Kwa akatoa mfano wa mti uliopandwa katika shamba. Mwaka wa kwanza hauzai, mwaka wa pili hauzai, mwaka wa tatu hauzai. Mwenye shamba akasema tuukate. Kwa lugha rahisi na nyepesi, maana yake wako wafanyabiashara, wako wakulima, wako wafugaji ambao kazi zao hazina kitu. Tunataka mwaka huu ziwe na kitu. Kwa kama unataka kuona Mungu akifanya kitu kwenye maisha yako, lazima utege sikio ambalo litasababisha uelewe, na ukishaelewa chukua hatua, na ukishachukua hatua unakwenda kumuona Bwana kwenye maisha yako. Twende Wakorinto wa pili sura ya 9 na ule mstari wa 10. Uponyaji wa kiuchumi ni tendo la kimungu la kubarikia mbegu au mtaji ama kuzidisha zipate kumletea yeye anayeamini utajirisho wa mali mbalimbali. Yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana asifiwe. Kwa Biblia hapa inamtaja kwamba Mungu ndiye anayetupa mbegu.
Kwa lugha nyingine, mwanzilishi wa kazi ni Mungu. Kwa Bwana anamwambia Adam na kuweka kwenye bustani hii uilime, uitunze, kwa lengo ikuzalie matunda, kwa lengo ikutajirishe. Kwa Adam hakuwekwa kwenye bustani ya Edeni alale, aliwekwa kwenye bustani ya Edeni ailime. Kwa na wewe haujawekwa ndani ya nchi hii ulale, umewekwa ndani ya nchi hii ufanye kazi za biashara, ufanye kazi za ajira, ufanye kazi za ufugaji, ufanye kazi za kilimo, lazima ufanye. Kwa anasema yeye awapaye mbegu mwenye kupanda atawapeni nyinyi mbegu. Maana yake atatufungulia baraka, atatufungulia milango na malango kwa ajili ya uchumi wetu upate kupona. Kwa hapa ninasisitiza kwa habari ya uponyaji wa kiuchumi. Na neno hili Mungu analileta ndani ya moyo wangu, siwezi kuacha kulisema daima. Bwana anataka watu wake wamiliki uchumi. Zekaria 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Maana yake Bwana amekusudia ndani ya mwaka huu wewe kukupa mvua ya baraka. Kwa siongelei na mtu mwoga, naongelea na mtu ambaye anajielewa kwamba ameumbwa atawale, ameumbwa apate kumiliki juu ya nchi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2 na wa 3. Lakini unaweza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hapa lazima jambo la kwanza usikie sauti ya Bwana Mungu wako inasemaje juu ya maisha yako. Inawezekana kichwani mwako kuna sauti nyingi unazisikia. Kuna sauti inakwambia haiwezekani. Kuna sauti inakwambia haiwezekani, lakini kuna sauti inakwambia inawezekana. Sauti ya Mungu inasemaje kwako? Sauti ya Bwana Mungu ndiyo inayozalisha imani. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa nataka uelewe kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kama umesikizishwa vibaya kwamba wewe hautamiliki, wewe hautatawala, utaamini hivyo. Bwana anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza hiyo sauti na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo ndani ya hiyo sauti. Kwa kama unahitaji uponyaji, lazima ulisikie neno la kuponywa, ulitunze. Kwa hapa Biblia inaeleza utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo. Kwa ndani ya sauti kuna maagizo. Ndani ya neno la Mungu kuna maagizo. Narudia, ndani ya sauti la Mungu kuna maagizo, ndani ya neno la Mungu kuna maagizo. Usipoyafanya maagizo, hutakutana na Mungu wa maagizo. Kwa Bwana Yeremia 1:12 anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Angalia njaa yako. Kwa unaweza ukawa na njaa, unaweza ukawa na magonjwa, unaweza ukawa na shida, lakini dimandi yako, madai yako, mahitaji yako lazima yasimame ndani ya neno na utii maagizo yake, ndipo unakutana na Mungu wa neno hilo anakuponya. Kuna watu tunadai haki. Tukikuuliza kwamba unadai haki hii kwa misingi ipi, unanyamaza kwa sababu huna msingi.
Nimesikia watu wanapona, nimekuja kupona. Haiwezekani. Nimesikia watu wanaombewa, nimekuja kuombewa. Haiwezekani. Imani lazima itanguliwe na neno. Kwa Bwana nasema utakaposikia hayo maagizo, Bwana anasema ndipo nitaanza kukutukuza. Hutajitukuza, utatukuzwa. Kwa mwaka huu Mungu anakwenda kukutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sema amina. Kwa baraka hizi zina masharti. Kwa kama unataka wewe Mungu akupe uchumi wa nchi, kuna masharti. Kama unataka Bwana akufungulie lango la uchumi wa nchi hii, kuna masharti. Kwa Bwana aliweka masharti na akawaambia haya masharti lazima muyasikie. Sasa watu wanaanzia mstari unaosema utabarikiwa mjini. Kabla ya kubarikiwa mjini, juu kuna masharti. Sharti la kwanza, uisikie sauti ya Bwana Mungu. Sauti ya pili, uitunze. Sharti la tatu, ufatishe maagizo yake. Unaweza ukasikia ukayaacha hapo hapo. Unaweza ukasikia ukayaacha hapo hapo uliyosikia. Unaweza ukasikia yakafutika baada ya ibada. Unaweza ukasikia ukayakataa pia uliyoyasikia, kwamba hili neno sio la kwangu, ni la yule. Haya maneno Mungu aliyasema kwa Israeli. Kwa hapa ninachokiongea kwenye malango yako mwanzo wa mwaka huu, sikia sauti ya Bwana. Kwa Bwana anataka kujiinulia watu ambao watafanyika ishara kwetu, ambao watakabidhiwa uchumi wa nchi hii kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Kwa tunapokwenda kuomba Zaburi 2:8, tunaomba Mungu atupe mataifa kuwa urithi wetu, atupe nafasi mahali ambako nafasi zimezibwa. Kwa nimeandika nikasema, huwezi kumiliki pasipo kumilikishwa na mwenye nguvu za kumilikisha. Umaskini ni roho, utajiri ni roho, magonjwa ni roho, mauti ni roho, uzima ni roho. Kwa kama kuna roho ya umaskini, kuna roho ya utajiri pia. Kama kuna roho wa magonjwa, kuna roho wa uzima pia. Kwa haya maroho lazima tuyashughulikie kisawasawa. Utajiri ni roho. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Biblia inasema Mungu ni roho. Matendo ya Mitume 1:8, utapokea nguvu. Kwa kama kuna nguvu za Mungu, maana yake ni nguvu za uwezesho. Yale ambayo tulikuwa hatuyawezi kwa sababu ya vifungo, kwa sababu ya mazingira yake, tunakwenda kuyaweza kwa sababu Roho wa Mungu anakwenda kutuwezesha. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa usiombe nguvu za Bwana ukaishia kuomba nguvu za Bwana. Bwana naomba unitie nguvu. Mungu anakuuliza nguvu ya nini? Ya kunyanyua vyuma?
au nguvu ya kula ugali au nguvu ya nini? Kwa unapoomba nguvu lazima utaje ni nguvu ya nini. Kwa Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu za nini? Kumbukumbu la Torati 8:18 kuna nguvu ya kupata utajiri. Maana yake wewe ambaye huna nguvu ya kupata utajiri, leo pokea nguvu upate utajiri kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inasema tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Bwana akamtuma Mungu mwenye nguvu. Kwa Biblia inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na mtoto aliyezaliwa pamoja na kazi anazofanya anaitwa Mungu mwenye nguvu. Na leo pokea Mungu mwenye nguvu kwenye uchumi wako. Kwa nini watu wengi hawamiliki? Kwa sababu hawajamuita Mungu anayemilikisha awamilikishe. Nisikilize Mkristo, unapoamka asubuhi, muombe Mungu ayafungue malango yako na akupe miliki za kiuchumi kwenye malango yako. Mathayo 6:11, utupe riziki zetu za kila siku. Yesu anawaambia mnapotaka kuomba ombeni namna hii. Akawafundisha sala ya kuomba. Lakini ndani ya kuomba ile Mathayo 6:11 anasema utupe riziki. Riziki maana yake income. Riziki maana yake mapato ya kila siku, kila leo. Kwa lazima uifungue leo yako kwa maombi. Uniombe nami nitakupa. Kwa huyu mtu alikuwa na shamba, kalima, hapati kitu. Una biashara upati kitu. Una ndoa upati kitu. Una elimu upati kitu. Una mifugo upati kitu. Mwaka huu uwe ni mwaka wa kupata kwa jina la Yesu. Vuka hilo eneo. Twende Samueli wa pili sura 21. Biblia inasema mstari wa kwanza, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Njaa. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Biblia inasema kulikuwepo na njaa kwenye malango ya Israeli. Mwaka wa kwanza njaa, mwaka wa pili njaa, mwaka wa tatu njaa. Maana yake njaa, andika maana ya njaa, hakuna kipato. Nchi nzima inalia, hakuna kipato. Wana njaa ya chakula, wana njaa ya fedha, hawawezi kuemea, hawana kipato miaka 3 mfululizo. Je, wewe una njaa ya kitu gani? Kwa Yesu alipokuwa anaita wenye kiu, alisema waende atawapa maji wanywe. Akaita wenye njaa atawashibisha. Njaa ya nini? Kwa Bwana akaeleza hapa, Daudi mfalme wa nchi, nchi yake sasa ina njaa kwenye malango. Daudi akasema njaa hii itatuua, ngoja nimtafute Mungu. Anakwenda kumuomba Mungu, Mungu anampa sababu za kuwepo njaa kwenye nchi. Soma vizuri. Sababu za kuwepo njaa, sababu za kuwepo maskini, sababu za kuwepo magonjwa, Mungu anazitaja. Kwa inawezekana ramashakaba, na wewe kwenye familia yako, na wewe kwenye maisha yako, na wewe kwenye ukoo wako mna njaa. Sababu ziko marangoni. Na hii sababu isipoondoka marangoni, hata ungenena kwa lugha namna gani utakwama mpaka utakapojua cha kufanya. Kwenye lango la Israeli kulikuwepo na damu za watu. Sauli aliwaua Wagibeoni.
Alimwaga damu isiyokuwa na hatia. Mungu akafunga mvua, Mungu akaleta njaa. Kwa mimi na wewe lazima tutafakari kwamba kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, tunapokuwa na shida tunafanyaje? Lango lako lina njaa, unaondoaje njaa kwenye lango? Kanuni ya kwanza, fanya kazi kwa bidii siku 6 ndani ya juma kama Mungu alivyofanya, ili njaa iondoke. Zipo kanuni 7. Kanuni ya kwanza, fanya kazi kwa bidii siku 6 za ndani ya juma kama Mungu alivyofanya. Kutoka 32 mstari wa 2. Fanya kazi siku 6. Fanya biashara siku 6. Fanya kazi siku 6. Fanya biashara siku 6 ndani ya wiki. Fanya kazi. Maana yake tengeneza kipato ndani ya juma. Kwa hiyo tangu mwanzo, kabla ya mambo yote, Mungu alifanya kazi siku 6. Lakini kuna watu hawafanyi kazi. Anaamka Jumatatu, hakuna kazi. Hafanyi biashara, hafanyi kazi yoyote, haingizi kipato chochote, yeye ni maombi kwenda mbele. Wewe hutakuwa muombaji kuliko Mungu. Kama Mungu alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika, wewe ni nani ukatae kufanya kazi? Ingizie upako. Kanuni ya pili, ombea kazi zako za mikono ili ziwe na ustawi wa kimungu kila siku. Unapoamka asubuhi, ombea kazi zako. Maombolezo 2:19. Anasema inuka ulalamike mwanzo wa makesha. Kabla ya kujiacha, kamata marango ya biashara, kamata marango ya kilimo, kamata marango ya ufugaji, kamata marango ya ndoa yako, kamata marango ya elimu za watoto wako, kamata marango ya kazi zako kabla ya kujiacha. Maombolezo 2:19. Ombea. Unapoomba, maana yake unafanya ibada, na ukimkaribisha Mungu ndani ya familia anaingia. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Anasema, nasimama mlangoni nabisha. Yeye atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye. Kwa lazima uamke asubuhi na mapema ufungue mlango. Fungua mlango wako wa biashara kiroho. Ita roho ya utajiri kwenye malango yako. Ita roho ya ustawi kwenye malango yako. Ita roho ya kumiliki na kutawala kwenye malango ya nyumba yako. Ita, omba. Kanuni ya tatu, zitolee zaka kazi za mikono yako, ambayo ni 10% ya kila faida unayoitengeneza kwenye kazi yako kila siku. Ndani ya kazi yako kuna fungu la Mungu. Ndani ya biashara yako kuna fungu la Mungu. Kile anachokupa Bwana anakujaribu aone kama unampenda kwa moyo wako wote. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na 12, uchumi upona, anasema leteni zaka kamili. Unapoleta zaka kamili nyumbani mwa Bwana, Bwana anasema nitawafungulieni baraka na kuwamwagieni baraka. Kwa baraka haifunguliwi kwa ubabe, inafunguliwa kwa principles. Maana yake ukila zaka ya kazi zako, zaka ya biashara yako, umefunga mlango wako wa kiuchumi. Ndio maana wana wa Israeli walionywa wasile zaka malangoni mwao. Wengi wamesababisha magonjwa kwenye miili yao kwa sababu ya kula zaka. Isaya sura ya 3 mstari wa 7, unapokula zaka umefungulia mlango wa magonjwa. Andika. Hata kama hutaki, andika.
Bwana anasema, basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Isaya 3:7. Kwa maana yake unapokula zaka malangoni mwako, maana yake umefungulia mlango wa matatizo. Bwana anasema kwa ajili ya zaka nitamkemea alaye. Anayekula mbegu, anayekula utajiri wako, anayekula heshima yako, Mungu atamkemea. Na Mungu akimkemea atatapika faida. Za Ayubu 20:15. Biblia inasema amemeza mali ataitapika. Kuna watu wanaishi maisha yao yalishamezwa na makaburi. Leo tuliambie kaburi kwa haki likutapike kwa jina la Yesu. Kwa mwaka huu usikubali uchumi wako kaa kaburini. Yesu anasema miaka mitatu hii wenye shamba na kwenda shambani apati kitu. Kwa nini? Hakuna mbolea. Kwa mambo mengine Mungu atayafunga pale unapofanya agano naye kupitia sadaka. Zaburi ya 50 mstari wa 5 na wa 6. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Kama unataka mbingu zitangaze haki yako, lazima uwe mwenye haki mbele za Mungu. Isaya 54 mstari wa 14. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Sasa unadaije haki wakati huna haki? Huwezi kudai haki ya uponyaji wakati wewe huna haki ya kuponywa. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutenda sawa sawa. Kwa lazima Mkristo umheshimu Mungu kwa mali yako. Lakini unapokula zaka unakula maisha yako. Unapokula zaka unakula faida zako. Usifananishe na wachawi. Wewe sio mganga, una mganga wewe. Wewe unamtegemea Mungu 100%. Kawaulize wanaorogaroga, mbona wanafuata masharti? Kama akiambiwa kufungua duka aingie reverse, ataingia reverse. Siku moja nimekwenda maeneo fulani hivi kununua matofali. Wakati naingia kwenye duka la yule anayepokea pesa, nikakuta pembeni ameweka hela pembeni. Shilingi shilingi na 1000 moja na 500 500. Mungu akaniambia angalia hapo. Nikamuuliza, bwana huyu nani anayekaa hapa? Akaambia Mungu wangu wa hela. Kwa akifika asubuhi anaweka hela pembeni mwa mlango pale. Chanika huko. Nikaelewa. Watu wanafungua malango yao na Mungu wao. Sisi tunafungua malango yetu na vichwa vyetu. Nikamhoja akasema, mchungaji, watu wabaya bwana, huwezi kufanya biashara hapa bila watu wana macho mabaya bwana, lazima uwe na mambo kidogo. Na mimi Mungu wangu huwa nampa sadaka kabla sijaanza kazi hapa. Kwa hizi ni sadaka za siku naziweka hapa. Kuna limungu lake. Kwa wewe unapofungua malango yako, fungua malango kwa jina la Bwana, lakini uombe kweli na uachie sadaka kweli. Sio kuzuga. Kama tunakutana na vitu ambavyo viko dhahiri kwa macho. Leo hii unapoinua mikono yako unainua nini? Huwezi kujihesabia haki, lazima uhesabiwe haki na Mungu mwenyewe. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 1 hadi wa 4, Kornelio alihesabiwa haki. Bwana anatuma malaika aende kwa Kornelio, anasema nenda kamwambie sala zake na sadaka zake zimefika mbele zangu. Alikuwa na haki. Lakini leo tuna Wakristo hawana Mungu wao wanayempa sadaka. Unafanya biashara, unalima, unafuga, mtolee Mungu wako sadaka pale kwenye madhabahu ya Bwana unakosali. Kanuni ya 4, zitolee kazi zako malimbuko, ambayo ni mapato yako ya kwanza ya kila mwaka. Piga hodi. Mwaka unaanza, anza na Bwana kwa kuachia malimbuko. Mwaka unaanza, anza na Bwana kwa kuachia faida ya kwanza ya mwaka. Bwana yuko malangoni, anasubiri umpe zao la kwanza toka kwenye kazi zako ndani ya mwaka.
Bwana aliwaambia Israeli, kila mzaliwa wa kwanza wa watoto wenu na wanyama ni wa kwangu mimi. Na mtu akitaka kumtumia mzaliwa wa kwanza sharti amkomboe. Kwa kila uzao wa kwanza wa kwenye biashara kila mwaka ni uzao wa Mungu kwako. Ezekieli 44:30. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote, vitu vyote. Hasa watu wanaondoa vyote, wanabakiza vitu vyote. Usihisi kama mnyama asiyekuwa na akili. Lazima ufanye tathmini. Na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kukarisha baraka juu ya nyumba yako. Baraka ya Bwana kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye kanisa, kwenye ufugaji inakarishwa kwa makusudi. Baraka ya Bwana kwenye taifa, kwenye mkoa, kwenye wilaya inakarishwa kwa makusudi. Baraka ya Bwana itajirishayo inakarishwa. Ndio maana Bwana alipokuwa anasema nami, Waamuzi sura ya 7 mstari wa 7, akasema nitafutieni watu 300 walikalishe jina langu kila mkoa, walikalishe jina langu kila wilaya, walikalishe jina langu ndani ya taifa. Watu 300. Unaweza ukawepo wepo tu. Kwa hawa watu 300 Bwana anataka wakalishe baraka juu ya nchi ya Tanzania, juu ya mikoa ya Tanzania, juu ya wilaya ya Tanzania. Lazima wawe watu maalum. Ezekieli 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, miongoni mwa Wachaga, miongoni mwa Wapare, miongoni mwa Wasangwe, miongoni mwa makabila yetu. Nilifundisha Ufunuo 5:9-12. Bwana ametununua watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, akatufanya kuwa ufalme, nasi tunamiliki juu ya nchi. Hatuwezi kumiliki bila kushirikiana na Mungu. Kwa Bwana anasema, mtakapoleta hizi sadaka, mimi nitakalisha baraka juu ya nyumba yenu, lakini masharti na vigezo vizingatiwe. Ndio maana tukaita watu ambao watasimama kulibeba jukumu. Walikuwepo watu 32,000. Waamuzi 7 mstari wa kwanza hadi wa 7. Watu 32,000. Mungu akasema hawa ni wengi. Wakapo akasema tangaza waoga, wenye imani yenye mchundo mchundo, waambie wajiondoe. Wakaondoka watu 22,000. Kwa tunapoongea mambo makubwa, kuna wengine imani zao ni haba. Yeye alishaona ameshakufa, hawezi kufufuka. Huwezi kumlazimisha. Kwa Bwana haangalii kimo chako, Bwana haangalii urefu wako, Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Wasiwasi wako ni nini? Kwa tunapoita watu 300 lazima ujiulize why 300 kutoka watu 32,000. Anasema waambie ambao ni waoga waondoke, wakaondoka. Waambie ambao wana mashaka waondoke, wakaondoka. Waambie ambao bado kabisa imani yao haijakaa vizuri, wanakumbuka matikiti maji, waambie waondoke. Mwisho wakabaki watu 300. Mungu akamwambia Musa, Mungu akamwambia Gideoni, hao watu 300 ndio nitakaowatumia. Na jioni ya leo Mungu akutumie wewe. Wakati Mungu ananisemesha, ita watu 300 ambao nakwenda kuwapa jukumu la kumiliki mamilioni. Kuna watu mna uchumi sio wa mamilioni. Unaondoka kwenye uchumi ambao sio wa mamilioni, unakwenda ngazi ya mamilioni. Lazima uweke ngazi ya mamilioni.
Kwa Bwana anasema Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umepanda nini? Huwezi ukapanda fedha ukapata dhahabu. Huwezi ukapanda mawe ukapata dhahabu. Huwezi ukapanda machungwa ukapata mapera. Kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Kwa bado wito wangu ninaita watu 300. Wale ambao Mungu anawatafuta kila mkoa, watakao kabidhiwa majukumu ya kiuchumi ndani ya mkoa, ya kiuchumi ndani ya wilaya, ya kiuchumi ndani ya taifa, walibebe kusudi la Mungu kwa agano la dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Nikusanyieni wacha Mungu wangu, watoke kila kabila, watoke kila jamaa, watoke kila mkoa, watoke kila wilaya, ambao nitawapa majukumu ya kiuchumi kwa ajili ya utukufu wa jina langu ndani ya nchi. Haya maneno ya kuingie unayenitazama kwenye television, huu sio wakati wa kutembea umeinama, huu ni wakati wa kumuuliza Mungu, kwa nini kuna njaa marangoni? Kanisa haliwezi kumiliki uchumi bora bila kufanya mambo bora. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na Bwana anasema kazi ya kila mtu itapimwa. Kama unataka kumiliki uchumi wa mamilioni, achia sadaka ya milioni na kuendelea, utamiliki tu mara 100. Naum sura ya 2 mstari wa 9. Bwana anasema chukueni nyara za fedha, nyara za dhahabu, vyombo vya thamani, vyombo vyenye heshima, vyombo visivyoisha. Kuchukua nyara maana yako unatumia msuli wa kiimani. Ndani ya moyo wangu ninasukumwa niendelee kusema na wewe kama Daudi alivyotafakari marangoni, hii njaa mwaka wa kwanza, njaa mwaka wa pili, njaa mwaka wa tatu, umaskini mwaka wa kwanza. Leo uko pa kanisani mwaka wa 20, rangi ni ile ile, hali yako ni ile ile. Hapana, Mungu anayebariki ndiye Mungu wako. Lazima Mungu atuondoe kwenye hali ya dhiki, kwenye hali ya umaskini, kwenye hali ya kukosa kipato, kwenye hali ya magonjwa. Ufanikiwe mpenzi katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Mithali 8:9-10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Ndugu zangu, tunapoongelea uponyaji, Bwana anataka kuona commitment yako. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 5. Tamkuta mtu mmoja mstari wa kwanza hadi wa 11 anaitwa Anania na Safira. Watu hawa hawakumheshimu Mungu, wakara vya Mungu na Mungu akara maisha yao. Kilichomuua Anania na Safira ni sadaka. Unapoachilia sadaka mbele za Bwana, sadaka zako zitafanyika ukumbusho. Ukitaka kuondoa ukumbusho wako mbele za Bwana, ondoa na sadaka zako. Zaburi 20:3-4. Bwana ametukumbuka. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azitakabari zabihu zako. Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ilikuwa aingia akilini watu waliolima shamba miaka 430, watu waliokuwa wanaosha vyombo, watu waliokuwa wanapigwa, watu walionyimwa fursa mbalimbali. Mungu anawaambia leo mnaondoka na dhahabu. Walipokwisha kufanya agano kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Pasaka, wakafunguliwa mlango wa kumiliki uchumi wa Misri. Kasome Kutoka 12.
Bwana anasema kila familia watoe sadaka ya kufungua lango. Sadaka hiyo inaitwa Pasaka. Kwa nini waliagizwa watoe sadaka? Wana wa Israeli walijiuza Misri walipomuuza Yusufu. Yusufu aliuzwa. Yusufu ni lango la uzao wa Yakobo. Alipovuliwa Rubeni uzaliwa wa kwanza, uzaliwa wa kwanza wakauweka ndani ya Yusufu, na Yusufu kapigwa bei. Israeli waliuza lango lao la baraka kupitia Yusufu. Wale kaka zake walikaa kikao wakampiga bei. Waishmaeli wakamnunua, wakaenda kuuza kwa Wamisri, na Misri akamnunua akampeleka kwa Farao. Kwa Farao hakuwa na kosa. Watu wale aliwamiliki kwa halali kwa sababu walikuwa ndani ya Yusufu. Wana wa Israeli walimilikiwa kihalali na miungu ya Farao kwa sababu walikuwa ndani ya Yusufu kama mbeba lango la familia. Yusufu ni lango la uzaliwa wa kwanza. Ulipovuliwa kwa Rubeni uliwekwa kwa Yusufu. Tasoma Mwanzo 49 utaona Yakobo anamvua uzaliwa wa kwanza Rubeni, anauweka kwa Yusufu. Yule aliyewekewa uzaliwa wa kwanza sasa anamilikiwa na kiti cha enzi cha Farao. Kwa shetani anapomiliki mtu anamiliki na alicho nacho, na Mungu anapomiliki mtu anamiliki na alicho nacho. Kwa wana wa Israeli wanalia kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya shida wanazopitia. Mungu anawapeleka kwenye agano. Mliacha agano langu iliyoagana na Ibrahim baba yenu, mkamuuza Yusufu. Nenda mkatoe sadaka. Kwa kila kabila la wana wa Israeli, makabila 12, kila kabila ilitoa sadaka, kila familia ilitoa sadaka, ili yatimie maandiko ya Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12, wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ukamnunulia Mungu, kumnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kabila lako limo, uliuzwa wapi? Watu wa kila jamaa, jamaa yako imo. Watu wa kila taifa, taifa letu limo, tukauzwa. Sasa anawaambia wekeni sadaka. Wanabeba sadaka ya Pasaka, mwana kondoo kila familia, mwana kondoo kila nyumba, wanaweka. Mungu anasema damu na iangalie. Kwa hiyo unawekwa sadaka ili kubatilisha biashara iliyofanyika ya mzaliwa wa kwanza. Ukienda Kutoka 12:29, siku wa manane Mungu alipopiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, Farao alinyanyuka kwenye kiti. Maana yake kiti chenye maamuzi kilichokuwa kinashikilia Israeli kiroho na kiuchumi, Farao akanyanyuka. Akamfuata Musa akamwambia Musa na Aruni, ondokeni, tumekwisha kufa. Chukueni na mali zenu muondoke. Sababu ni nini? Mzaliwa wake wa kwanza ambaye alikuwa ameshikamanishwa kwenye marango ya Israeli kupitia Yusufu, ile connection imeondoka, hawaoni tena, hawana nguvu ya kuwakamata tena, wanawaambia waondoke. Unapoita damu ya Yesu kwenye malango yako, iite kwa halali. Tunachukulia damu ya Yesu kama maji. No. Kuendea msalaba ni gharama. Yohana 3:16, Mungu hakumwaga damu, alitoa sadaka. Yesu ni sadaka. Kwa unapotoa sadaka, unajiungamanisha katika sadaka aliyoitoa Mungu, unapata ukombozi wa kiroho na ukombozi wa kiuchumi. Maana yake Unapokula sadaka umejiungamanisha na Mungu yule aliyepewa hiyo sadaka. Ndio maana Yesu akasema aulaye mwili wangu ana uzima ndani, akiwa na maana kwamba yeye ni mkate wa uzima, anayeleta uzima kwa wale wanaotaka uzima. Kwa lango wana wa Israeli waliambiwa wakatekeleza, na wewe umeambiwa tekeleza, fungua lango lako. Hutaki magonjwa, yaambie magonjwa yaondoke. Sasa maombezi haya siku hizi yamegeuka kama vile watu wagonga mihuri. Mtu anakuja haombi, anapita, unaweka mkono unamgonga ti kwa jina la Yesu, uwe mzima. Amen. Lakini Mungu anasema njoni tusemezane, eleza mambo yako upewe haki yako. Wewe haujasema huwezi kupata haki. Tunaweza kuwa na ibada zisizokuwa na matokeo, zinazozalisha watu wanaotangatanga mara huku mara kule, kwa sababu hatujawapeleka kwenye msalaba wakajiungamanisha na aliyemwaga damu pale msalabani. Yesu sio mchungaji, Yesu ni sadaka, sio mtu ukamchukulia poa. Kwa Israeli wanaokolewa, kilichosimama mbele yao ni sadaka ya agano. Unapotaka kutoka stage moja, hatua moja kwenda hatua nyingine, weka sadaka yako ya kiagano. Mwambie Mungu, sadaka hii inivushe toka hatua hii naenda hatua hii. Unapoona kwenye Biblia Mungu anaitwa Jehova Yire, ni sadaka. Ebeneza ni sadaka. Makedeshi ni sadaka. Tisikinu ni sadaka. Kabla hajawa Mungu kwa jina lile alikuwa ni sadaka. Kaangalie Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10. Samueli alipotoa sadaka mwana kondoo mchanga, mwisho anatokea anasema mimi ni Ebeneza, nimejifunua. Ndani ya sadaka ndio napata jina la sadaka. Kwa sadaka isiyokuwa na jina maana yake haina maombi. Sadaka isiyokuwa na jina haiwezi kufungua mlango. Sadaka yenye jina inafungua mlango kwa sababu umeitoa kwa lengo. Kwa hapa ninapoongelea, naongelea mtu anayetaka kumiliki uchumi mkubwa, sio uchumi mdogo. Uondoke kwenye dhiki, uondoke kwenye mikono ya Farao. Unaenda kumiliki dhahabu hujawahi kuimiliki. Unaenda kumiliki fedha hujawahi kuimiliki. Lazima uwe na imani katika Mungu. Akamwambia, wanangu, nendeni kila nyumba takeni dhahabu. Nendeni kila mkoa takeni dhahabu. Nendeni kila wilaya takeni dhahabu. Nendeni kila nyumba takeni dhahabu. Wakaenda kwa Misri, wakaenda kwenye migodi, wakaenda kwenye biashara, wakaenda kwenye kilimo. Wanataka dhahabu, wanataka fedha, wanataka vyombo vya thamani, wakapewa. Mungu akawapa kupendelewa. Na we mwaka huu Mungu akupe kupendelewa. Lakini lazima hiyo nia uwe nayo ndani. Kama hauna nia, kama haujadhamiria, kama haujakusudia, mwaka wa 3 utaingia wa 4, utaingia mwaka wa 10, njaa iko mlangoni. Daudi alipoona njaa, mwaka wa kwanza kapotezea, mwaka wa pili kafumba macho, mwaka wa 3 kamtazama Bwana. Mungu anamwambia njaa haiwezi kuondoka. Kwenye malango yenu mliua watu nyinyi. Damu za Wagibeoni zinanililia. Mliwadhulumu haki zao. Kwa katika mambo 7 nimeeleza 4, mengine utayasoma kwenye kitabu, lakini lengo nataka ni kuweke kwenye usawasawa. Kwa hiyo nitaje haraka haraka. Ya 5, zitolee sadaka kazi zako za mkono. Zitolee sadaka. Zaburi 23:4 utaandika. 6, jiwekee akiba mbinguni kwa kuwekeza kwenye kazi ya Mungu kwa kutoa sadaka mbalimbali za ufadhili. Unapoona makanisa yanajengwa, vyombo vinanunuliwa na kazi mbalimbali za Mungu, maana yake Mungu unapoifadhili kazi ya Mungu, na Mungu anakufadhili wewe. Zaburi 18 mstari wa 25, na mtu mwenye kufadhili nitakuwa mwenye kufadhili, kwa mkamilifu itajionyesha kuwa mkamilifu. Kama unaifadhili kazi ya Mungu, wewe ni supporter. Kazi za ujenzi kama hizi za makanisa, kazi za Mungu zinaendelea maeneo mbalimbali, unapeleka injili, Mungu atakufadhili kwa sababu umemfadhili. Kwa mwenye kufadhili nitamfadhili. Mimi sio Mungu, ila Mungu atakufadhili. Nasema mimi sio Mungu, ila Mungu atakufadhili. Kwa fadhili za Bwana ziwe kwako, sio fadhili za mtu. Ya mwisho ya saba, mtolee Mungu sadaka za ujenzi. Unapoona makanisa yanajengwa, ndipo wakawauliza hivi, majina ya watu wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani? Kwa nini waliwatafuta? Kwa sababu walifanya kazi ya maana. Ezra 5:4. Ndipo wakawauliza wanaofanya kazi za ujenzi huu ni akina nani na nani na nani. Ndugu yangu, kupanga ni kuchagua. Ninapoongea naongea na watu walioko karibu na walioko mbali. Mungu alichonisemesha ndani ya mwaka huu ni kwa habari ya watu 300 kila mkoa ambao anakwenda kuwainua kwa makusudi yake, kwa faida yake, kwa lengo lake, ili wamiliki malango ya uchumi katika nchi hii. Kwa ujumbe huu sio ujumbe wa mtu aliyoko mbele yangu tu, ni ujumbe wa taifa zima. Yeye atakayesikia sauti, unataka kumuona Mungu mwaka huu kwenye malango yako tofauti tofauti, twende mbele za Bwana kwa maombi yetu na kwa sadaka zetu. Kile utakachopanda ndicho utakachovuna. Kazi yangu kama mtumishi wa Mungu ni kukuombea. Kazi yangu kama mchungaji ni kutoa wito sawa sawa na Mungu. Sina mashaka na Mungu, sina wasiwasi. Lakini kusalisha kanisa ambalo sasa linapigwa kiuchumi, lazima tukatae. Tuwe na nguvu za kiroho, tuwe na nguvu za kimwili. Dhambi inaweza ukawa hauna makosa una, lakini kama utajua haki zako huwezi kuzidai. Tunadai haki, lazima twende mbele za Mungu kwa haki, na kwa sababu hiyo tufanye yale ambayo Mungu amekusudia kuyafanya. Naweza nikahubiri sana, lakini mimi muda wangu unaishia hapa. Lengo kubwa ni kukuwekea kitu fulani kwa ajili ya mwaka huu. Tarehe 5 mwezi wa pili takuwa na ibada maalum kabisa. Wale ambao wanahitaji kupewa funguo kwa ajili ya uchumi wa nchi hii watasogea mbele za Bwana wakiongozwa na wale watu 300, na mwingine na mwingine wataingia. Lakini lazima nililie namba kwa sababu ni namba ambayo Mungu amenipa, Waamuzi 7:7. Nitafutieni watu 300 ndani ya mji wako, ndani ya nchi yako, ndani ya kila mkoa, muwakabidhini majukumu ya kufanya. Na hao watu tutaomba nao mwaka mzima kwa ajili ya miradi yao, kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya wao, ili lango la nchi hii lipate kufunguliwa. Watakalisha jina la Bwana kwenye malango ya kila mkoa, watakalisha jina la Bwana kwenye malango ya kila wilaya, watakalisha baraka ya Bwana kwenye malango ya nchi yetu. Tukifanya hivyo tutamuona Bwana.
Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita.
Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthew Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthew Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.